Pole kwa matokeo ya mchezo wa leo. Binafsi namna ambavyo umeuanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa haya matokeo umeridhika nayo ama wapi Singida au Simba walikuwa bora zaidi yenu?
No, Simba hakuwa bora hata dakika moja. Tutasema kama kipindi cha kwanza, yes, walicheza vizuri. Kwa kuwa kipindi cha kwanza tulipoteza mipira sana. Wakati tumekuja kipindi cha pili tulicalm situation because it's very difficult kuona umecommit yourself, unatafuta kucheza lakini uwanja haukuwa mzuri, mazingira yakuwa mazuri wachezaji wangu kucheza mpira kama kitu tulikuwa tunacheza. Because nategemea kama tulitolewa kwenye mchezo, lakini tulikuwa strong enough. Second half tulirudi kwenye mchezo, lakini tulikuwa tumeshachelewa. Nikiangalia vizuri, kipindi cha kwanza tulipoteza mipira sana, tulipoteza mipira sana, lakini kipindi cha pili tuliweka mpira kwenye deck, we start to play na tulicheza vizuri. So ilikuwa game yenye ilikuwa na part mbili. Kipindi cha kwanza walidominate, kipindi cha pili tukaja tuka correct match because ilikuwa match psychologically we were a little bit tortured psychologically, we were a little bit, yeah.
Coach, kila adhabu inapotokea wachezaji wako walionekana sana kumzinga mwamuzi. Ni kwamba hawakufanyiwa fair katika makosa mengi ama ni moja ya mbinu ulizoamua kutumia leo?
Na. Sitaki kuzungumzia makosa alikuwa uwanjani, mimi nazungumzia kiufundi. Hayo mengine ya makosa wachezaji walimfuata referee, siwezi kuzungumzia, I'm sorry. Tulifanya lakini ilitokea. Because hata ukiangalia lile goli, sijui wataona vizuri, wakitizama vizuri replay yake, referee anapasha kuprotect goalkeeper in the six yard. Hiyo ni kanuni ya mpira. Sasa kama kwenye 6 yard ya protect goalkeeper, then oh, walitufunga.
Coach, utulivu kwa Elvis Rupia leo ulipungua kidogo. Je, ni kutokana na aina ya wachezaji waliokutana nao? Maana nafasi alizitengeneza takriban mbili na kushindwa kuzitumia.
Siwezi kuzungumzia mchezaji wangu mmoja, nazungumzia timu in general. Tulifungwa kama timu, hakufungwa Rupia, tulifungwa kama timu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.